Mimi naitwa Maida Waziri na ni mkurugenzi wa kampuni ya Ibra Contractors Limited, lakini pia ni rais wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali Tanzania VOWET. Kwa kweli tuna furaha kubwa kwa fursa kubwa ambayo imeingia kwenye nchi yetu ambayo inaunganisha nchi mbili. Lakini pia tuna furaha kubwa kwa sababu tunaona kabisa serikali imejidhatiti kimadhubuti kuhakikisha inajenga uwezo wa wafanyabiashara wa ndani na sisi tukiwa ni wadau wakubwa. Wenzangu wote ambao wako kwenye sekta hii binafsi, nafikiri fursa hii inagusa nyanja zote. Ukija kwenye vyakula, kwenye viwanda, kwenye ujenzi, kwenye oil and gas, kila sekta inatugusa. Kwa hiyo naamini bomba hili kuja Tanzania litawezesha Watanzania wengi sana kujenga uwezo. Uwezo wetu utakuwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu kuna makampuni mengi hasa kutoka katika nchi mbalimbali sasa hivi yanavutika kuja kuingia Tanzania. Lakini tunaona pia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anavyopambana kufungua milango katika nchi na kushawishi baadhi ya nchi mbalimbali kuingia Tanzania kuwekeza. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mkandarasi naona kwamba fursa hiyo ni kubwa, lakini nikiwa kama kiongozi wa wanawake pia naona fursa ni kubwa kwa sababu kila sekta, kila cluster itaguswa na bomba hili, lakini pia itafungua milango baadhi ya vijiji ambavyo bomba hili litapita, maendeleo yatakuwa ni makubwa sana. Lakini sisi wazao wa ndani pia tutajenga uwezo kuungana na makampuni makubwa ya nje kufanya mradi huu. Kwa hiyo sisi kama wazao wa ndani tumejihakikishia kwa sauti kubwa kama sekta yangu ya ukandarasi kwamba tuko tayari kupambana na sisi, kwa sababu serikali imetupa nafasi, lakini na sisi pia tunaihakikishia serikali kwamba tuna uwezo na nguvu tunazo na nia tunayo kuhakikisha na sisi tunakwenda sambamba na hizi fursa. Vinginevyo tutakuwa waangaliaji tu na hizi fursa zitapita na umaskini utabaki pale pale. Lakini mimi naamini tukimaliza mradi huu, baadhi ya miji itakuwa, makandarasi tutakuwa, kila sekta itakuwa, viwanda vitakuja vingi kwa sababu kuna uzalishaji mwingi wa mambo mbalimbali ambayo yatahitajika kutumika, viwanda vitaanzishwa Tanzania. Kwa hiyo tuko tayari, tunamhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba tuko tayari na sisi tumejipanga kuhakikisha tunafanya kazi bora yenye viwango na sisi tukue tuingie katika mabilionea ambao wameandaliwa kwa miaka hii ijayo. Asante.